Mitazamo ya umma. Pili, usambazaji wa taarifa kupitia mitandao ya kijamii ni haraka sana. Tatu, athari zake ni za papo kwa papo na pia inawapatia nafasi wananchi ya kushiriki katika mijadala kwa kutoa maoni yao. Ninamkaribisha mwanaharakati wa mitandaoni Evarist Chahali. Huyu ni Mtanzania anayeishi Uingereza akifanya uchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii kupitia mitandao. Bwana Chahali, karibu sana, na kwa ufupi unaweza kutueleza umeanza shughuli hizi lini hasa?
Mimi binafsi nilianza kujihusisha na mitandao ya kijamii takriban miaka pengine zaidi ya 10 iliyopita. Nilikuwa miongoni mwa Watanzania wa kwanza kujihusisha na kublog, blogging. Blog yangu ilianzishwa mwaka 2006. Kutokea kipindi hicho nikawa naendelea na kuweka makala mbalimbali ambazo huwa nazipost kwenye nazituma kwenye magazeti ya Tanzania. Lakini kuna watu ambao hasa kwa hawa wa nje ambao hawana access ya magazeti mtandaoni, kwa hiyo walikuwa wanapata fursa ya kwenda kusoma pale kwenye blog.
Chahali anasema wanaharakati wa mitandaoni bado ni kitu kigeni miongoni mwa wengi, kwa sababu mwanzo ilionekana kama watu wasio na maana katika jamii, lakini sasa angalau wanaheshimika. Nilitaka kufahamu yeye kama mwanaharakati, lipi ni lengo lake?
Lengo langu mtandaoni ni kuhabarisha na kufundisha, japo wakati mwingine unaweza kuwa pengine kuburudisha katika kile unachokiandika, lakini hasa ni mambo mawili: kuelimisha na kuhabarisha. Kwa hiyo sina eneo moja maalum ambalo na focus, japo nimejikita zaidi kwenye siasa, na siasa ambayo ninaizungumzia sana ni ya Tanzania, lakini approach yangu katika uandishi ni lugha ambayo mtu yoyote anaweza kuielewa.
Mitandao ya kijamii imekuwa na ushawishi kwa sababu maudhui yake husambaa kwa haraka. Ni sehemu pia ambayo watu wako huru kutoa mawazo yao hata kama ni kinzani katika mijadala mbalimbali inayoibuka. Je, wanaharakati hawa wana ushawishi kiasi gani kwa wafuasi wao? Bwana Chahali anasema.
Kwa kuangalia historia ya huo wanaharakati mtandaoni, kwa kweli nadhani kuna mabadiliko, kwa sababu mimi nilijiunga kwa mfano na Twitter mwaka 2008. Wakati huo kulikuwa na Watanzania wachache tu kwenye Twitter. Sasa nikiangalia miaka 10 iliyopita, mwezi huu nimetimiza miaka 10 tangu nijiunge na Twitter. Kwa hiyo nikiangalia nikifanya assessment ya miaka 10 yatoka kipindi nilichojiunga na mpaka sasa hivi, kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana. Na moja ya mabadiliko ni hayo, kama huko nyuma wanaharakati ilikuwa ni kama neno lisilopendeza, neno lisilofaa. Lakini sasa hivi kuwa mwanaharakati unaonekana mtu muhimu katika jamii. Na pengine wanaharakati huu si kama ni mtu labda na wadhifa kwamba unacho tangu asubuhi mpaka jioni unazungumzia tu harakati, hapana. Most of the people wanakuwa wanazungumzia pia masuala mengine.
Pamoja na hatua hizo chanya, mwanaharakati huyu anasema bado kuna uelewa mdogo miongoni mwa Watanzania juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Kama mwanaharakati wa mitandaoni, Chahali amekumbana na changamoto kadhaa tangu aanze shughuli zake, kama anavyotuelezea.
Kwa kweli changamoto ni kubwa. Kwanza kabla, katika kipindi cha miaka 10, mimi awali nilikuja huku Uingereza kama mtumishi wa serikali. Na ni kutokana na shughuli hizi za uandishi, kwa sababu katika eneo la siasa ambalo kitu ambacho nimekuwa nikipigania sana ni kuhusu ni vita dhidi ya ufisadi, kwa hiyo anti-corruption na vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa mmoja wa mabloga wa kwanza kuzungumzia swala la Richmond lilipoibuka mwaka 2006. Na ilinigharimu baadaye nikapoteza ajira yangu, ilinigharimu baadaye nikakatiwa udhamini wa masomo yangu, na ikaweka maisha yangu katika kipindi kigumu. Mwaka 2013 nilifahamishwa na vyombo vya dola hapa kwamba kulikuwa na tishio dhidi ya maisha yangu. Mwaka jana pia nilipata taarifa kama hizo kutoka huko nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba changamoto hizo za kuhusu maisha yangu mwenyewe zimechangiwa na uamuzi huo wa kwenda hadharani, kwenda labda kuongea vitu kama hivyo ambavyo pengine kwa silika yetu sisi wa Tanzania ni watu wachache pengine wanaweza kuwa na ujasiri wa kufanya hivyo, lakini mimi siku zote huwa najiuliza kama si mimi ni nani? Na pengine kwa kufanya hivyo kunaweza kuhamasisha watu wengine. Kweli inaweza ikahatarisha maisha yangu, lakini mabadiliko mengi duniani yametokana na watu kujitoa muhanga kwa namna fulani.
Hata hivyo, anasema kuna nyakati anajiuliza, je, anachokifanya kina faida yoyote ikiwa kuna vitisho dhidi ya usalama wake? Mwisho wa siku, Chahali alichagua kuendelea na harakati zake kwa kuwa anaamini kwamba zitaleta matokeo chanya katika jamii. Ushauri wake kwa mtu anayetaka kufanya harakati za mitandaoni, kwanza ni uwe na dhamira ya dhati katika kile unachotaka kukipigania. Pili ni kuchagua eneo la kuandika, na tatu ni kujielimisha vya kutosha kabla ya kuwaeleza wafuasi wako, pamoja na kuwa na ujasiri na kuwahamasisha wengine. Mwisho kutoka kwa Bwana Chahali ni namna anavyotumia hashtag katika harakati Zake mitandaoni.
Hashtag zina kanuni. Kanuni moja hapo ni kwamba isiwe ndefu sana. Hashtag pengine zisizidi tatu katika tweet moja kwa mfano. Alafu pia ni muhimu kuangalia hashtag katika sura mbili, aidha imeshawahi kutumika huko mwanzo au hata kama haijawahi kutumika ina mvuto wa kiasi gani. Lakini kitu muhimu sana katika kusambaza kitu, kwa sababu kama hashtag unayotumia imeshatumiwa na watu milioni 2, ina maana tweet uliotumia hashtag ile nayo ina uwezekano wa kuonekana. Lakini pia hashtag ni moja ya njia muhimu za kuifanya kitu ulichokiandika kitafutwe kirahisi.
Na katika